Utakuwa nao namba 8 wangapi? Nyoa kina baba, mtakuwa na namba 8 wangapi? Kwa sababu wapo wengi na wanazaliwa. Ukienda Mbeya utawakuta namba 8, Tunduma namba 8, Laela namba 8, Sumbawanga namba 8, Kamnyaze namba 8, sijui Kozi namba 8, utakuwa nao wangapi? Bwana Yesu apewe sifa. Ndoa ni mpango wa Mungu, mkae watu wawili. Lakini twende tukasome pia Efeso sura ya 5 mstari wa 22, tusome pale tuangalie wanawake wanapaswa wafanye nini kwa waume zao.
Efeso 5,
22, tunataka tuone mwanamke anatakiwa afanye nini kwa mume wake.
Efeso 5 mstari wa 22 Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu
Inasemaje? Enyi wake watiini waume zenu
kama kumtii Bwana wetu,
kama kumtii Bwana wetu,
kwa maana mume ni kichwa
kwa maana mwanaume ndio kichwa cha nyumba,
cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa,
kama Kristo vile ilivyo kichwa cha kanisa,
naye ni mwokozi wa wawili.
la naye ni mwokozi wa mwili.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, hivyo hivyo wake nao wawatii waume zao.
Ndiyo hivyo hivyo na wanawake na wao wawatii waume zao. Wanawake, haleluya! Nataka nione wanawake wanainua mikono yao. Mwanamke, inua mkono wako. Haleluya. Sikiliza, unaweza ukachukia sana neno linaloitwa mwanamke. Wewe ni mwanamke. Wewe unasema wewe ni mwanamke, ndio jinsia yako. Najivunie kwamba mimi ni mwanamke. Furahi jina linaloitwa mwanamke, lifurahie kwa sababu ni la kwako. Haleluya. Wanawake wapunge mikono yao namna hiyo, wanawake. Mungu awabariki wanawake. Biblia inasema hivi, mwanamke na amtii mume wake. Mwanamke amtii mume wake, amheshimu mume wake. Nataka nione wanawake wanaotii waume zao. Hebu inua mkono wako mwanamke, wewe unayemtii mume wako. Nataka nione sasa. Nataka nione sasa. Aya, ni kweli kuna wanawake wengine sio watii, ndio maana wajanyosha mikono yao. Ndio. Kile chenye kiko moyo ndicho kinachomshuhudia mtu. Haleluya. Sikiliza, Biblia inasema hivi, mwanamke